Eh bana, jana ulituambia shughuli mapema tu. Leo shida nini?
Sikiliza kiongozi, mchezo lazima kwanza unasoma raundi ya kwanza. Unaona, raundi ya kwanza nilikuwa namsoma mpinzani wangu na nilikuwa natoka najibu nakataa mashambulizi na mimi najibu mashambulizi. Pale kuna muda nimefunga gari. Yule jamaa kashambulia kidogo vingumi vyake, refa akaamua kukata pambano.
Wewe unadhani ulikuwa bado una nafasi ya kuendelea kupigana?
Yaani yule pale ningempiga raundi ya pili.
Ungempiga?
Raundi ya pili.
Nini kinachosababisha useme hivyo wakati raundi ya kwanza inaonekana alikuwa anakushambulia yeye zaidi?
Raundi ya kwanza anashambulia kutokana na ngumi zake alizokuwa anapiga sehemu ambayo siasiliki. Alikuwa anapiga kwenye gadi tu. Unaona, alikuwa apige sehemu muhimu, sema apige mbavu au apige hapa, alikuwa anapiga kwenye gari tu. Refa ndio kaamua kukata mchezo. Mimi mwenyewe sijashindwa nini, refa kaamua kukata mchezo bila nani, kama kushambuliwa watu wanaangalia mtu anashambuliwa vipi kiongozi.
Eh bana, tukisema rematch hapa inawezekana?
Mapema sana. Na huyu hapa nikijiandaa vizuri, huyu hapa atoboi raundi ya pili. Haki ya Mungu kweli.
Wewe atoboi raundi ya pili. Kuna wakati ulionekana kama unawanyanyua mashabiki hivi.
Nilikuwa nanyua mashabiki kwa sababu nishamjua mpinzani wangu ni dhaifu na udhaifu wake nishausoma udhaifu wake upo sehemu gani.
Anasema wewe ulijipendekeza lakini haukuwa sehemu ya kwake yeye, alikuwa anatamani kupigana na watu wengine.
Hamna, bado hatoshi.
Bado?
Bado hatoshi yani. Yaani ajifunze kwa sababu mimi nishamwangalia bado ni mtoto mdogo hawezi ngumi.
Eh bana, hem zungumza naye hapa nakusikia.
Yuko wapi? Mlete hapa.
Zungumza naye kupitia Robi One TV atakusikia.
Sikiliza sasa wewe Ukololo, jipange vizuri. Mimi clip nyingine nitakavyokuja nakuja kivingine. Sasa hivi nakuja kuharibu raundi ya kwanza au first round. Ukiruhusu refa akiruhusu mimi namaliza mchezo.
Eh bana, asante sana.
Asante.
Eh bana, ni George Dimoso.
Au sio bwana? Lakini yeye George Dimoso kaingilia kati tu, nikaona poa.
Eh bana, matokeo yametoka, umefanikiwa kushinda. Jana mashabiki zako walisema raundi ya pili tu wanahitaji shughuli iwe imeisha. Wewe leo umefanya hivyo raundi ya kwanza. Unadhani ni nini siri ya mafanikio yako?
Au udhaifu wake mpinzani wangu. Udhaifu wake mpinzani wangu ndio ulomfanya alale raundi ya kwanza. Na marefa hawakosei, marefa ndo tunao sisi na wanaotusimamia sisi mabondia mpaka leo tupo hapa.
Eh bana, neno lako kwa wana Dodoma.
Bwana Dodoma, Filipo Manyabi, Filipo Kololo, nimerudi ndugu zangu, nimerudi, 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 mnipokee, nimerudi.
Eh bana, asante sana.
Nashukuru.